Shukuru sana kwa vile ambavyo Mungu ametuwezesha kuwepo hapa tena katika siku hii. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu na uwepo wake umekuwa wa ajabu sana katika maisha yetu. Tunatukuza Mungu sana kwa maandalizi yote ambayo tumeweza kuyafanya na kile ambacho Mungu ametuwezesha kufanya na kwa vile ambavyo Mungu ametuwezesha kuwa pamoja nasi. Haleluya. La wakati Mungu ananisemesha kwa habari ya conference hii, ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana. Kila mwisho wa mwaka huwa tuna siku 40 za kufunga, na wakati tukiwa katika maombi ya siku 40, nikiwa ninaomba, moja ya ombi ambayo nilikuwa naliombea ni annual conference ya mwaka huu. Na wakati ninaomba, Mungu alinisemesha na akanipa thimu hii ambayo tunashiriki pamoja, Restoration of Glory, urejesho wa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo Mungu alinisemesha, na maandiko haya ambayo nimekuwa nikiyashiriki katika tangazo ni maandiko ambayo Mungu alinisemesha kwa wakati ule. Kwa hiyo kwa dakika chache sana nataka tu nizungumze nanyi kile ambacho Mungu alinisemesha katika zile siku ambazo tulikuwa wakati ananisemesha kwa habari ya annual conference hii, kama tu sehemu kidogo ya kuweka jiwe mojawapo katika conference ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukafungua tu pamoja nami Biblia yako wakati nataka kuzungumza na wewe kile ambacho Mungu alinisemesha, kurudishwa kwa upako wa Mungu katika maisha ya watu. Mungu aliniambia mwaka huu amekusudia kurudisha upako wake au kurudisha utukufu wake katika maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Na alinipatia yale maandiko, andiko kubwa sana ambalo lilikuja, alikuja andiko moja lakini ilikuja jumla ya maandiko, na alinipatia kile kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia sura ya 4, ya 5 na ya 6, ya 4, ya 5 na ya 6, akinitazamisha vile ambavyo sanduku la agano katika taifa la Israel lilivyokuwa la thamani sana katika maisha ya taifa la Israel, na jinsi ambavyo wana wa Israel walifika mahali kwa namna moja au nyingine wakazoelea lile sanduku, na walipofika mahali wanapigana vita wakaamua kulitoa sanduku la agano. Of course walikuwa na kawaida hiyo, walipofika mahali wamelizoelea sana, walikuwa na kawaida ya kulitoa katika hema na kwenda nalo vitani. Kwa hiyo hata safari hii wakasema kama sanduku lilitushindia mwaka jana au mwaka juzi au vita ya jana au vita ya juzi, ngoja na safari hii tukalichukue na tukalilete. Kwa hiyo wakalichukua na wakalileta, na kabla ya hapo walikuwa wamepigwa sana katika vita ile, zaidi ya maaskari 4,000 wameuawa. Kwa hiyo wakajua labda namna pekee ni kulirudia sanduku hili ili tuweze kuona namna ambavyo sanduku hili linaweza likatuokoa. Kwa hiyo walipolileta wameenda nalo tu vitani, wakapigwa tena na sanduku likatekwa au likachukuliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lilipochukuliwa sanduku hili, najua nyote mnaijua habari hii. Sanduku hili lilipelekwa katika nchi ya Wafilisti. Lilikaa katika ile nchi ya Wafilisti likitembea kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Sanduku la agano ambalo katika maisha ya Waisrael katika vita hii lilionekana halikufanya kazi yoyote, lakini lilipoenda katika nchi ya adui lilisababisha uharibifu mkubwa sana. Kwa hiyo ninaomba sana tunapokuwa katika conference hii upate nafasi ya kusoma hiyo Samueli wa kwanza sura ya 4, ya 5 na ya 6, na utaona kile ambacho sanduku la agano liliweza kufanya katika nchi ile ya Wafilisti. Liliharibu kuanzia miundombinu yao ya ibada, kuanzia mungu wao Dagoni kumvunja miguu na kichwa. Liliharibu mifumo yote ya kwao ya ibada waliokuwa nayo. Lilihakikisha ya kwamba limesababisha uharibifu wa kuleta magonjwa na uharibifu wa namna mbalimbali katika nchi ile ya adui ambayo walikuwa wamelichukua, na lilihakikisha limeisambaratisha kabisa ile nchi ambayo wamekuwa nayo. Na ikafika mahali wale Wafilisti wakasema ili sanduku hakuna mtu analitaka. Kwa hiyo ukiambiwa leo Molel unaletewa ili sanduku, oh, anasema mimi silitaki, peleka kwa Winnie. Winnie naye anasema mimi silitaki, peleka kwa Chavala. Chavala anasema mimi silitaki, peleka kwa Mariam. Kwa hiyo walilizungusha na kulizungusha, na mwisho wa siku wakaamua sasa, hebu tuwaulize mashehe wetu, tuwaulize viongozi wetu wa ibada, namna gani tunaweza tukadeal na hili sanduku la agano. Wale wakawaambia namna pekee ya kufanya ni kulirudisha, na kama tutalirudisha, hebu tujiulize kwanza kama kweli Linataka kurudi kwao. Kama linataka kurudi kwao, litatuambia lenyewe linataka kurudi kwao. Kwa hiyo tufanyeje? Tutafute ng'ombe ambaye ndiyo amezaa na ananyonyesha watoto, alafu tulifunge hilo sanduku juu ya gari. Huyo ng'ombe wakianza kutembea na wakawa tayari kuwaacha watoto wao na wakaelekea katika nchi yao, basi tutajua sanduku linafanyaje, linarudi katika, linataka kurudi. Kwa hiyo walifanya kila walichokifanya, wakatengeneza hilo gari, wakawatafuta hao ng'ombe wawili, wakatengeneza na majipu, maana walipigwa na majipu ya kila namna. Wakatengeneza safari hii mifano ya majipu ya dhahabu, wakayaweka pamoja na ile sanduku, alafu wakalipakiza juu ya gari. Ghafla tu walipoliweka juu ya gari, ng'ombe walianza kutembea na kurudi katika nchi ya Israel bila kujali ya kwamba wana watoto. Kwa hiyo walirudi na wakawaacha watoto wao ambao walikuwa wananyonyesha, wakaenda. Hawakusimama popote, walienda kusimama katika nchi ya Israel. Mungu akaniambia hicho ndicho ambacho nataka nikifanye katika conference inayokuja. Nataka kurudisha utukufu wangu katika maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulipokuja katika conference hii, tarajia ya kwamba Mungu anaenda kurudisha utukufu katika maeneo fulani. Na nataka uelewe jambo hili. Tunapozungumza habari ya kurudisha, hatuwezi tukazungumza habari ya kurudisha kama kitu akikuwepo kwanza kikapotea. Kwa hiyo tukizungumza tunarudisha, maana yake kilikuwepo alafu kikapotea. Na kila mmoja hapa, wengi wetu utashangaa au unaweza ukajisemesha, kuna namna fulani ulikuwa na Mungu, kuna namna fulani ulikuwa unatembea na Mungu, kuna namna fulani huduma yako na maisha yako yalikuwa yanatembea na Mungu, lakini kuna mahali umefika ni kama vile unajishangaa hata wewe mwenyewe. Yaani ukiangalia ulikotoka na ulichokuwa unakifanya unasema mbona kama sioni vile, eh? Mungu akaniambia, kawaambie watu wangu wale ambao wamekuwa katika namna hiyo, kama hawaoni vile walivyoanza mwanzo, waambie katika conference hii, katika kongamano hili, katika mkutano wa mwaka huu, mimi nawarudia tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utukufu wa Bwana unaweza au kupungua katika maisha ya watu, au unaweza kupotea kabisa katika maisha ya watu, lakini utukufu wa Bwana unaweza ukarudishwa katika maisha ya watu, na utukufu wa Bwana unaweza ukaongezwa katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuzungumze na makundi haya yote. Kuna wale ambao hawana kabisa utukufu wa Bwana, kwao tutaleta utukufu wa Bwana. Haleluya! Au Mungu ataleta utukufu kwao. Kuna wale walikuwa na utukufu, kuna namna fulani walikuwa wanatembea na Mungu, kuna namna fulani walikuwa wanamjua Mungu, kuna namna fulani walikuwa wanaziona nguvu za Mungu zikifanya katika maisha yao, alafu ghafla ni kama hali fulani imepotea katika maisha yao. Hao watu wa jinsi hiyo ambayo imepotea, hao itarudi. Kuna wale ambao wamepungua, hao itarudi. Kuna wale ambao wanajua mimi sijapungua, niko mahali fulani. Wewe una nafasi ya kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii term, ili neno tulilotumia kurejesha utukufu wa Mungu, sio tu kwa watu waliopoteza, ila hata kwa watu ambao wamekaa katika kiwango fulani kwa muda mrefu. Ni saa yako ya kuhama katika kiwango hicho katika jina la Yesu Kristo. Sema pamoja na mimi ukiamini, sema Bwana Yesu, katika mkutano huu ninahama katika kiwango cha utukufu nilichokuwepo katika jina la Yesu. Ninakwenda katika kiwango ambacho Bwana unataka niende katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari wa 23. Warumi 3:23. Tunaweza tukasoma kwa pamoja pale. Warumi sura ya 3 na mstari wa 23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Katika conference hii utajifunza miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha upoteze au utukufu wa Bwana upungue. Hapa mojawapo anatuambia miongoni mwa jambo moja ambalo linaweza likaondoa utukufu wa Mungu ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Na inatuonyesha kwamba dhambi inaweza ikaleta tokeo la kupungua. Kwa hiyo ni kweli kabisa utukufu unaweza ukapungua. Bwana asifiwe. Ni kweli kabisa utukufu unaweza kufanyaje? Ukapungua. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 21. Samueli wa kwanza 4:21. Angalia pale anasemaje? Samueli wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 21. Anasema hivi: wakati ule sanduku la agano lilipotekwa na likachukuliwa, tunaambiwa taarifa zilipokuja katika taifa la Israeli, huyu mama aliyekuwa mjamzito akiwa anasubiria mtoto kwa muda mrefu akazaa mtoto, na alipozaa mtoto akiwa katika point ya kufa, uhai unaondoka, anasema akamwita yule mtoto jina lake Ikabod, akasema huo utukufu wa Bwana umeondoka. Kwa hiyo utukufu unaweza ukaondoka ukapotea. Bwana asifiwe. Unaweza ukapoteza nafasi ambayo Bwana amekupatia, lakini Mungu wetu ni Mungu wa tena. Hebu kwa jina lako mwambie ni Mungu wa tena. Nafasi niliyoipoteza ninaweza nikairudia tena. Oh, haleluya. Sema Bwana Yesu, kila sehemu yoyote ya nafasi ya utukufu ambayo nimepoteza katika maisha yangu, ninarudi katika nafasi hiyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza habari ya utukufu wa Bwana, nimesema mimi sio mhubiri, haleluya, lakini najaribu tu kugusa mambo mengi na kuweka msingi wa kitu ambacho nataka ukitarajie na kukitazamia katika conference hii. Tunapozungumza habari ya utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana ni tokeo la uwepo wa Mungu katika maisha ya watu. Kwa hiyo Mungu anapokuwepo, akija, moja kati ya vitu anavyokuja navyo katika kifurushi chake, katika package yake ni utukufu wake. Oh, haleluya. Haiwezekani Mungu akawa katika maisha ya mtu na utukufu wa Bwana usiwepo katika maisha ya Bwana, ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, katika kongamano hili ninakutaka wewe na nguvu zako. Ninataka uweza wako. Ninakutaka wewe Bwana uwe katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninajua kuna watu watakuja katika kongamano hili na hawajaokoka. Na kwa sababu hawajaokoka hawana utukufu wa Mungu katika maisha yao. Oh, haleluya. Sasa watakapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Biblia inatuambia Kristo Yesu anakuja na kukaa ndani yao. Akija na kukaa ndani yao, moja kati ya vitu ambavyo ataambatana navyo ni package ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipo, uwepo wake na utukufu wake utakuwepo katika maisha ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8 ya kwamba tutapokea nguvu akiisha kutujilia juu yetu yule Roho Mtakatifu. Sikiliza, moja kati ya vitu ambavyo Mungu anaambatana navyo ni utukufu wake, lakini moja kati ya vitu anaambatana navyo na Mungu ni nguvu zake. Oh, haleluya. Palipo na utukufu wa Bwana na nguvu za Bwana, yote yanawezekana. Oh, haleluya. Kwa hiyo tarajia kupona, tarajia kufunguliwa, tarajia kuwekwa huru katika conference hii, kwa sababu utukufu wa Bwana na nguvu za Bwana zitakuwepo katika maisha yako. Na sikiliza, watu huwa wanadhani ya kwamba utukufu wa Bwana ni kitu ambacho tu we take it into granted, yani tunakichukulia tu kwamba kipo na kitaendelea kuwepo, lakini kuna uwezekano mkubwa sana mtu akakipoteza, tena ukakipoteza kwa kijinga sana, kijinga sana. Katika Biblia wakati najiandaa nilikutana na watu kwa mfano watu wawili ambao walipoteza utukufu wa Bwana, tena wengine kijinga sana. Mtu wa kwanza ni Eva na Adamu. Yaani kiwepesi sana walipoteza utukufu wa Bwana. Mungu kawapa maelekezo, Mungu kawaagiza mambo ya kufanya. Adamu na Eva, mnakaa katika bustani hii, muitunze na kuilima. Mnaweza mkala matunda yote, lakini mti huu msile matunda yake. Shetani anakuja kama ambavyo wengi wetu leo tunatembelewa na adui kwa namna moja nyingine. Wazo linadondoka katika akili yako, mambo yanaanguka katika fahamu zako. Unawaza tu jambo la kawaida. Na hata wakati wengine mnaweza ukaenda mbali sana, ngoja nijaribu tu, kwani nikifanya si nitatubu, si nitatengeneza. Inawezekana hata Eva na Adamu labda alikuwa na ufahamu kama huo. Kwa hiyo Eva akachukua tunda akala. Alipokula lile tunda, Biblia inatuambia moja kati ya vitu ambavyo walivi-experience, waliviona kwa haraka na kwa waziwazi, walijiona wako uchi. Sasa unajiuliza, Kwani kuna wamahali gani waliambiwa wameshonewa nguo na wamevaa? Nguo waliokuwa wameivaa ni utukufu wa Bwana. Utukufu wa Mungu ulikuwa umefunika maisha yao. The moment utukufu ulipoondoka, uchi wao ulianza kuonekana. Na ndio maana kuna watu wengi sana mnaona uchi zenu, eh? Mnajiona mkiwa uchi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vya kimungu vimepungua katika maisha yako. Nimekuja kukwambia katika conference hii, tarajia ya kwamba Bwana arudishe na akurudishe katika nafasi ambayo unatarajia Mungu alikuwa amekuweka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Adamu na Eva hakuna mtu aliwaambia kwamba ninyi mko uchi, lakini wao wenyewe tu automatic wamekula tunda, wameenda kinyume na maagizo. Na wakati mwingine ni sisi wachungaji, umepewa maagizo na Mungu, fanya jambo fulani, unapuuzia. Alafu ghafla unaanza kushangaa huduma inaanza kumisbehave, inaanza kwenda kinyume na ulichokitarajia. Unajiuliza ni nini? Utukufu umeondoka, utukufu umepungua. Kuna mahali na nafasi Mungu alikuweka haupo tena, na ndio maana unajiona katika. Kwa hiyo Eva akajiona yuko uchi. Saa hii na wakati huu tumekuja kurudisha nafasi niliyokuwepo. Mungu akamtembelea Adamu na Eva wakati wa jua la kupunga jioni, akauliza Adamu, Adamu mko wapi? Adamu la kwanza analojibu, anajibu tokeo lililotokea kwa sababu utukufu haukuwepo, niko uchi. Mungu anamuuliza nani kakuambia niko uchi? Alafu Mungu anamwambia si kwa sababu umekaidi maagizo ya Mungu. Mungu aliniambia specifically kabisa wakati ananiambia ujumbe huu. Ananiambia kuna watumishi wangu, kuna watoto wangu, kuna maagizo nimewapa na hawayaishi. Alafu wanategemea mimi nifanye kazi pamoja nao katika maisha yao. Mungu atusaidie sana. Tunapokaa katika conference hii tufanye tathmini, assessment ya maisha yetu, ya kwamba Mungu atusaidie kujua ni vitu gani alituagiza. Wengine ni mianzoni kabisa mwa huduma zetu. Mungu alitusemesha na akasema na maisha yetu. Wengine ni mianzoni kabisa mwa wokovu wetu. Mungu alitusemesha, eh? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tunapokaa katika conference hili, ninyi pamoja na mimi, ya kwamba hivi Mungu alinisemesha nini? Hivi ninafanya ninachotakiwa kufanya? Maana wakati mwingine tunafanya kwa njia zetu na kwa namna yetu, alafu tunashindwa kuona matokeo ya kimungu kwa sababu tuko nje ya kile Mungu ambacho yeye alituagiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Eva na Adamu ni tokeo au ni moja kati ya watu ambao wanatupa picha ya kujua kwamba utukufu unaweza ukaondoka, na unapoanza kuondoka tunaanza kuona madhaifu na mapungufu tulionayo. Tunaanza kuona kushindwa kwetu katika maisha haya tulionayo. Bwana asifiwe sana. Mtu wa pili ambao nili wakati na tafakari tu kwa habari ya hili swala la kurejesha utukufu na kupoteza utukufu wa Mungu katika maisha yetu, nisoma kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Rehoboam. Rehoboam. Huyu alikuwa mmoja kati ya watoto wa Suleiman. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 14 utasoma pale kwa wakati wako, au tunaweza tukasoma tusome tu mistari mitatu, lakini wewe utaisoma kwa wakati wako. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 25 mpaka ule wa 28. Tusome pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 25 mpaka ule wa 28. Anasema, ikawa mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboam, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu. 26 anasema hivi, akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote, akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Suleimani. Alafu 27 anasemaje? Mfalme Rehoboam akafanya ngao za shaba mahali pake, akawakabidhi wakuu wa walinzi wake waliongoja malangoni pa nyumba ya mfalme. 28 anasema hivi, ikawa kila wakati mfalme alipoingia nyumbani mwa Bwana, hao walinzi walizichukua zile ngao wakazirudisha tena katika chumba cha walinzi. Sasa ngoja ni summarize hii habari uielewe. Bwana asifiwe sana. Suleimani mnajua alijenga hekalu ambalo lilikuwa ni bora, au hekalu ambalo lilikuwa ni nadhifu, lina kila kitu ambacho unahitaji kiwemo ndani ya lile hekalu. Alipokuwa analiweka wakfu, Biblia inatuambia hivi, utukufu wa Bwana ulishuka na kulifunika lile hekalu la Suleimani. Kwa nini? Lilijengwa in the order and pattern of God. Lilijengwa katika namna na utaratibu wa kimungu, na lilitimiza vigezo vyote vya Mungu kuja kukaa na kuishi katika lile hekalu. Biblia inatuambia baada ya ufalme wa Suleimani, watoto wake Rehoboam, mmoja wa watoto wake, huyu yeye akaja akaanza kutawala. Hakuwa mtu mzuri sana, akaanza kujichanganya.
Akaanza kufanya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine havikuwa sawa. Na katika Agano la Kale utagundua kitu hiki, mara zote Mungu alipokuwa anataka kuwarudisha watu katika njia na mstari aliotaka warudi, aliruhusu maadui zao, aliruhusu majirani zao, watu waliowazunguka wawavamie na kuwaonyesha kwamba bila Mungu hao watu hawawezi wao wakaishi. Kwa hiyo wanawateka, wanawatesa, wanawafanyia. Kwa hiyo wakaja, huyu mfalme akaja, Shishaki alikuja huyu mfalme. Alipokuja aliingia katika lile hekalu. Alichofanya katika hekalu la Suleimani, walikuwa wamepamba ngao za dhahabu. Hizi ngao zilikuwa zinakaa hekaluni kama mapambo, lakini wakati wa vita, kwa sababu mfalme wa Israel alikuwa anaenda vitani, mashujaa, watu mashujaa ndio walikuwa wanaenda wanazichukua zile ngao za dhahabu, wana march, wanatembea pamoja na mfalme kwenda vitani. Na maadamu ngao za dhahabu zilikuwa pamoja nao, utukufu wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Safari hii waliacha ile kawaida walioifanya kule, maana walishajifunza. Waliacha kawaida walioifanya kwa Wafilisti ya kubeba sanduku la agano. Kwa hiyo wakasema tukiweke kitu fulani kiwe kinakaa hekaluni, ili tukiwa na tukio tunakichukua kama kiwakilishi cha kutembea na sisi na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo huyu mfalme alipokuja akateka zile ngao za dhahabu akaenda nazo. Akateka na nyumba ya mfalme, akachukua na mali zote akaenda. Rehoboamu kwa ujinga wake, na hiki ndicho wachungaji wengi tunafanya. Rehoboamu kwa ujinga wake akasema, watu walishazoea nikiinamisha hivi wanainama, nikiwaambia hivi wanainuka, nikiwaambia twende kaskazini wanainuka, nikifanya hivi wanainua. Sasa nifanye kitu mbadala ili hao watu wasinikimbie, ili hao watu wajue kwamba bado nina Mungu. Unamkuta mtu mchungaji katikati ana introduce kitu hakuwahi kuambiwa kukifanya na Mungu, lakini kwa sababu tu ameona sasa wachungaji wengine wanafanya, watu wengine wanafanya, na kinawaletea watu katika huduma. Na kwa sababu alishafika level fulani, ili watu wasianze kusema kapoteza utukufu namna hii, anatafuta kitu mbadala. Kwa hiyo Rehoboamu na yeye akatafuta mbadala, akaenda akatafuta nini? Shaba. Shaba watu walio wakina mama wanaijua. Ukiichukua shaba ikasafishwa vizuri kwa moto na kusuguliwa vizuri, ukizisimamisha hapa vizuri, zinaonekana zote kama rangi moja na dhahabu pia, zinakaribiana karibiana. Kwa hiyo akasema wakiona shaba watajua tu kwamba utukufu wa Bwana bado uko. Na hiki ndicho ambacho wengi tunafanya katika huduma zetu, wengi tunafanya katika maisha yetu. Tumeweka vitu mbadala katika maisha yetu. Kwa hiyo huyu mfalme akawa anaenda anazichukua ngao za shaba wakati wa vita, anatembea nazo. Akitaka kuingia anatembea. Kuna paredi ya kusherekea chochote, anachukua ngao za vita. Mashujaa wanapita kwa watu kule, kwa watu wanaona ni mashujaa wamebeba ngao, na wale wajinga wanajua kabisa kabeba ngao ya dhahabu, lakini waelewa na walio deep in the spirit, waelewa na waliozama katika roho, wanaelewa kinachotembea mbele yetu sio dhahabu, ni shaba. Muulize jirani yako, una shaba au una dhahabu? Ni rahisi sana baba, tunapoinuliwa na Mungu kwenda nafasi za juu za kiutumishi, watumishi wa Mungu wengi sana tunaangukiaga katika pointi ya juu sana ya kufanikiwa kwetu. Tukiangukia katika hiyo pointi ya juu sana ya kufanikiwa kwetu, ni ngumu sana kwa washirika wanaotufuata sisi kuelewa ya kwamba tumeanguka. Na hapo ndipo mafundisho ya uongo huwa yanazaliwa, kwa sababu mtu anazalisha mbadala, anazalisha kitu mbadala, kitu kinachoendelea kuwaaminisha watu bado niko na nani? Na Mungu, bado natembea na nani? Na Mungu. Huyu mfalme Rehoboamu anatoa ngao wakati wa vita, wakati wa sherehe za kitaifa anatoa ngao, lakini ngao zile sicho kitu Mungu alichokuwa amekiweka katika madhabahu, sicho kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka wakfu ndani ya hekalu. Na kuna watu wengi sana leo tunatembea na shaba, vitu ambavyo Mungu hakutuagiza tuweze kutembea navyo. Nimekuja kukwambia katika kongamano hili, shaba yako iweke chini. Haleluya! Lipa gharama kutafuta dhahabu tena. Oh, haleluya! Tulipe gharama kutafuta dhahabu tena. Tulipe gharama kuitafuta dhahabu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hakuna wakati mgumu kama tulionao sasa hivi, ambapo tuna wahubiri wengi sana ambao wameshika shaba kuliko dhahabu. Bwana asifiwe sana. Wameshika shaba, na hao walioshika shaba ndio wakati mwingine wanaonekana hata wanavuta makundi makubwa ya watu. Wanavuta watu. Ni rahisi sana, njia yoyote ya shortcut, njia yoyote iliyo rahisi, kila mtu atataka kuipita. Hakuna mtu yoyote anataka kupita njia iliyo ngumu.
Kwa hiyo watu wengi sana watatafuta njia ya shortcut, njia iliyo rahisi. Na sikiliza, kuinuka kwako na kufanikiwa kwako kama mchungaji, usitake kutafuta nafasi na njia iliyo rahisi. Fuata maelekezo na njia ambayo Mungu amekuagiza uweze kufanya. Ni kweli inaweza ikaonekana kwa wanadamu ni ngumu. Ni kweli unaweza ukaonekana unapita mahali ambapo kibinadamu ni kama hapawezekani, lakini nakwambia ndio pana kutengeneza dhahabu iliyoko mbele ya ndani yako, na Mungu anakuleta mahali alipokusudia yeye kukuleta katika jina la Yesu Kristo. Acha alternative. Mgeukie jirani yako mwambie acha alternative. Acha njia mbadala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama ilivyotokea kwa Rehoboamu, ameshambuliwa na Shishaki. Wengi wetu Mungu aliniambia, kawaambie, kuna vitu vyangu vingi sana wamevipoteza walipopita katika safari zao za majaribu ya namna mbalimbali. Akaniambia, waambie watoto wangu warudi nyuma mahali pale walipoachana na mimi. Kongamano hili hatujaja kula tu. Kongamano hili hatujaja kupiga story tu. Kongamano hili hatujaja kuongea tu. Kongamano hili hatujaja kuonyesha ubora na vitu tulivyo navyo tu. Kongamano hili limekuja kujitafakari safari yangu ya utumishi, safari yangu ya wokovu pamoja na Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Leo watumishi wa Mungu tuko hapa, tunachunga washirika ambao ikifika kwenye swala la dhambi wanaona tu, wanafika mahali mtu anakuambia tu, hakuna mtu anaweza akaishi bila kufanya dhambi. Tunao kanisani. Ukiwauliza kina baba hapa miaka ya nyuma ulikuwa unazungumza nadra sana kukuta washirika ambao waziwazi anajishughulisha na dhambi na yuko kanisani. Yaani hata mtu alikuwa akianguka kwenye dhambi kabisa, umetafuta kwa darubini kweli kabisa. Yaani huyu basi tu, yani ni bahati mbaya tu. Siku hizi watu wanaanguka kiholela. Wanajiangusha mpaka kujiangusha kiholela. Na wengine mpaka watumishi wa Mungu kiholela. Alafu kesho unainuka kama Samson, unasema na leo nitapanda tena. Umetoka kulala na mwanamke mchungaji, alafu unapanda madhabahu unasema na leo nitaenda nitajitikisa tena nione kama naweza nikafanyaje. Sikiliza, unashindwa kuelewa. It is just a matter of second, lakini imefanya great damage katika maisha yako. Ni jambo dogo fupi, lakini limesababisha uharibifu mkubwa sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaishi maisha kama ya Samsoni na ni watumishi wa Mungu. Kuna watu wanaishi maisha kama ya Samsoni na ni washirika wa kanisani. Kila siku tumefika mahali tumemzoelea sana Mungu. Tumekuwa watu wa mazoea sana. Ibada zinapoteza kichwa cha kimungu. Ibada zinapoteza hofu ya kimungu. Yaani watu tunaishi kiholela tu. Na tunatafuta njia mbadala katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Kila shaba niliyoichonga ninatamka katika jina la Yesu Kristo, ninaiondoa katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, kila shaba niliyoichonga, kila shaba niliyojifanyia, kila sanamu niliyojitengenezea katika maisha yangu binafsi na katika huduma ulionipatia katika maisha yangu, hiyo sanamu, hiyo shaba Bwana, ninaiondoa katika jina la Yesu. Hiyo shaba, hiyo sanamu haitakuwa na nguvu katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, kuweni makini sana. Sisi tuna nafasi ya kujenga wengi na tuna nafasi ya kuharibu wengi. Nafasi ya kuharibu wengi. Kama kitu kinakushinda kwenye maisha yako, usikihalalishe. Tafuta msaada. Na ndio maana ya kongamano hili. Hapa kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu, kuna mababa wanakuja katika kongamano hili ambao hao watu una mahali bado unang'ang'ana watafute. Lakini unakuta mtu yeye amefika mahali ameona pombe ni jambo la kawaida, anakunywa kiolela, anafika mahali anaanza kutafuta mpaka maandiko ya kuhalalisha ni sawa. We imekushinda kunywa mwenyewe kisirisiri mwenyewe, lakini usitangazie hadharani. Wewe imekushinda kulala na wanawake, zipu yako huwa haifungi. Haifungi ni wewe. Usitafutie maandiko kuihalalisha.
Watu wanafika mahali wanasema hakuna utakatifu kwa sababu yeye ameshindwa kuishi maisha matakatifu. Usihalalishe. Endelea kumwamini Mungu, tafuta msaada kwa watu waliokutangulia, tafuta msaada kwa watu walio, usihalalishe. Shida ambayo tunaiona katika kizazi cha leo na sisi kwetu sisi watumishi, mambo yakitushinda sisi tunaanza kuyahalalisha. Usihalalishe, tutadaiwa. Ufunuo wa Yohana anasema, wakati anamalizia kile kitabu akasema, mtu yote asiongeze wala asipunguze katika hayo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Usiongeze wala kupunguza. Mbona unaongeza? Mbona unapunguza? Ondoa shaba. Mgeukeje nakwambia ondoa shaba. Nasema ondoa shaba. Kuna vitu vinafanyika kwenye mwili wa Kristo leo ambavyo hata Kristo leo mwenyewe akija atashangaa. Atashangaa. Tufike mahali mababa zetu watuambie ukweli. Leo mtoto ukianza kumwambia ukweli anakuchukia. Mtoto ukianza kumwambia ukweli anakukimbia. Mtoto ukianza kumwambia ukweli anaona kama vile huyu baba ananionea wivu. Sikuonei wivu. Hiyo njia uliyoichukua haitoki. Haitoki hiyo njia uliyochukua. Ilishajaribiwa, haitoki. Young ministers, watumishi wa Mungu ambao tunaanza huduma, unapowaona mababa wanakuambia hii njia, acha hiki unachokifanya, hiyo njia haitoki. Wameshaijaribu wakagundua haitoki. Na tukarudi kuleta ushuhuda. Bwana asifiwe. Haitoki. Na Mungu atusaidie. Mimi nimemwambia Bwana, Baba, kama kuna shaba yoyote ambayo iko katika maisha yangu, katika kongamano hili, katika conference hii, Bwana nisaidie, hiyo shaba iondoke ndani yangu. Mimi niko tayari, nimeweka moyo wangu kama moyo wa mtoto mdogo. Nimeondoa elimu zangu zote, nimeondoa ufahamu wangu wote, nimeondoa ujuaji wangu wote, nimerudi katika darasa la kwanza. Ninasema Bwana, ninataka nikae chini. Sema nami Bwana. Kama kuna mahali pa kunifinyanga Bwana, nifinyange tu. Kama kuna mahali pa kunirekebisha Bwana, nirekebishe tu. Baba, mimi sijakujua bado, sijakufahamu bado. Sijakufahamu bado. Sijakujua bado. Bwana asifiwe. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Ben Hinn, nafikiri mwezi uliopita alikuwa amekuja Uganda, akazungumza sentensi ambayo ikasema wow. Akazungumza nafikiri sijui ni miaka 5 au 10 iliyopita nyuma, amerudi kuanza kuisoma Biblia kwa upya. Kumwambia Yesu, sijakujua bado, nataka nikujue. Ameanza kuisoma Biblia kwa upya. Kama kuna wazee kama hawa wanarudi tena back in the word, back in God, wanarudi kumtafakari Mungu na kumtafuta Mungu. Sisi ni akina nani? Tuache mazoea. Hii kazi tunaifanya kwa mazoea sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ametuahidi ya kwamba anaenda kuturudishia utukufu. Anaenda kurudisha nafasi yake katika maisha ya kwetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 na ule wa 28. Yoeli 2:25 28. Anasema maneno haya. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 alafu taruka ule wa 28. Anasema, na mimi nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma katikati yenu. Kuna wakati tunaamua kukaidi, kwenda kinyume na yale mambo ambayo Mungu amekusudia yatendeke katika maisha yetu. Mungu anawaruhusu tu wakina tunutu na kina madumadu. Wanapita tu katika maisha yetu, wako tu, amewaruhusu wawepo tu. Lakini saa imefika Mungu arudishe utukufu wake katika maisha yetu. Mstari wa 28 anasema zitakuwa katika siku hizo za mwisho. Angalia pale 28 anasemaje? Angalia pale. Anasema hata itakuwa baada ya hayo mimi nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Mungu anataka kujifunua tena kwa upya katika maisha yetu. Mungu anahitaji kujimimina tena ndani yetu. Na kongamano hili liwe sababu ya kumruhusu Mungu ajimimine tena kwa upya ndani yetu. Mchungaji, kama ulidhani umemalizana na Bwana, ndio umeanza na Mungu. Ndio umeanza. Rudi. Nitamimina roho yangu juu ya wote walio na mwili. Wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu watafanyaje? Wataona maono. Ni wakati wa kuona tena. Ni wakati wa kumsikia Mungu tena. Ni wakati wa kusemeshwa na Mungu tena katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Yesu, unaniambia mchungaji, wewe hujui mimi mahali nilipofika, nimefika mahali ambapo sidhani kama naweza nikarudi nyuma kuanza kutengeneza yale ambayo nimeyaharibu. Sikiliza, unaweza. Hakuna mwanadamu asiyeweza kutengeneza tena. Isaya sura ya 61 mstari wa 7 anasema maneno haya. Isaya 61:7. 61:7 anasema maneno haya. Anasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Mungu anaweza akakurudisha mahali hapa, anaweza akakurudisha mahali tena ukarudi katika furaha. Unachotakiwa tu ni kuacha moyo wa jiwe ulionao, upate moyo wa nyama. Acha ujuaji, rudi mahali pa akili ya kitoto. Rudi mahali unaweza ukafundishika. Rudi mahali unaweza ukaelezeka, mtu wakakufundisha, watu wanaweza wakakusaidia. Rudi mahali hapo, Bwana hajamalizana nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijawa mbaya sana kiasi kwamba ukatengeneza na Mungu na ukarudi. Kama umekosea, rudi waambie watu nimekosea, natengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Turudi mahali hapo. Kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17. Nataka nisome maandiko mawili tu hapa au matatu alafu tumalize. Kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17. Yeremia 30:17 mpaka ile 22 anazungumza maneno haya. Angalia pale Yeremia 30 mstari wa 17 mpaka ule wa 22, anasema, maana nitakurudia shia tena afya yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema Sayuni ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Hata kama imeharibika kiasi gani, na hakuna mtu anayesema tunamtaka tena, hata kama imeharibika namna gani, na kusema ya kwamba hawezi akasaidiwa tena na Mungu, bado Mungu hajakuchoka na Mungu anaweza akakurudisha tena wewe Sayuni. Angalia mstari wa 18, anasema Bwana asema hivi, tazama nitakurudisha tena, nitakurudisha tena hema ya Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake yenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Yaani kuna mahali ulikuwa unatembea na Mungu, Mungu anataka akurudishe mahali hapo, mahali ambapo mtatembea pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli sasa hivi ni magofu, lakini hapo hapo penye magofu, hapo hapo katika pale pale ulipoharibia, hapo hapo ndio Mungu anatengeneza. Kwa hiyo hatutafuti sehemu nyingine, hapo hapo palipoharibika, hapo hapo ndio Mungu anafanya na sisi. Kwa hiyo usikimbie, kaa. Kama ni kanisani hapo kaa, kama ni kwenye huduma hapo kaa, kama ni katika eneo hilo kaa, hapo hapo Mungu anataka kutumia hapo hapo kutengeneza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. 19 anasema maneno haya, anasema tena kwao itasikiwa sauti ya shukrani. Baada ya kile Mungu anaenda kufanya kwenu, mtasikia sauti ya shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache tena, nitawakuza wala hawatakuwa wanyonge tena. Hapo hapo Mungu anaenda kukuzidisha. Hapo hapo Mungu anaenda kukufanya kuwa imara tena katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 20 anasema maneno haya, watoto wao nao watakuwa kama zamani. Kuna watoto uliwapoteza, kuna watu uliwapoteza, kuna vitu ulivipoteza kwa sababu tu ya namna ambavyo ulianza kutembea. Anasema na watoto wako watakuwa kama zamani. Yaani maana yake wanarudi kama zamani. Anasema watakuwa kama zamani, na kusanyiko nalo litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wanaowaonea. Sasa mara nyingi sana tunapendaga tu tukisikia Mungu anaenda kuwaadhibu adui zetu, anaenda kuwapiga nini, lakini ili Mungu ayafanye hayo kuna kazi ya kwako ambayo lazima ufanye sehemu yako ili kumruhusu Mungu kufanya sehemu ya kwake. Mgeukie jirani yako mwambie fanya sehemu yako ili kumruhusu Mungu afanye sehemu ya kwake. Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wamekuja katika conference hii, maana wanakuja kutuambia sehemu ya kwetu ambayo tunatakiwa kuifanya ili Mungu afanye sehemu ya kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako katika kongamano hili usije na koleo lile beleshi. Wakati wanazungumza nasema hilo la Dennis, hilo la Chavala. Kila linalokuja kama ni la kwako lipokee na tengeneza.
Acha kusema kwa sababu ameniona pale nje tumesimama wawili ndio maana amekuja kutusema madhabahuni. Hatuna muda wa kuja kukusemea madhabahuni. Haleluya. Kama tuna business na wewe ya kuzungumza na wewe, tunasema na wewe pale pale ulipo. Ukiona tunasema hapa madhabahuni kwa sababu Mungu ameiona na Mungu anazungumza na wewe, uache. Ugeuke. Bwana Yesu asifiwe sana. 22 anasema hivi, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao mwenyewe. Umekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinatawaliwa na watu wengine, vinaongozwa na watu wengine. Umepoteza mpaka vitu vyako ambavyo vilikuwa ni haki yako, lakini kwa sababu ulipoteza nafasi Mungu alikupatia, wengine wameingia nafasi ile. Mungu anasema saa inakuja na saa ndio hii, mkuu wako atakuwa mtu wa kwao mwenyewe. Anasema na mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao, nami nitamkaribisha naye atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana. Mungu anatafuta watu ambao katika kongamano hili watakuwa na moyo wa kuthubutu kumsogelea. Mwambie jirani yako, mimi nitakuwa na moyo wa kuthubutu kumsogelea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko la mwisho Ayubu sura ya 42 mstari wa 10. Inawezekana kwa matokeo ya kile ulichokuwa unakifanya kimesababisha uharibifu mkubwa sana katika maisha yako. Umepoteza vingi sana katika maisha yako. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba katika kongamano hili Mungu anakwenda kukurudishia maarufu. Ayubu 42 mstari wa 10, 42 mstari wa 10. Anasema na mwisho wa siku hizo Mungu alimrudishia Ayubu mara mbili ya vile alivyokuwa navyo. Mungu anaenda kukurudishia mara mbili ya vile ambavyo umekuwa navyo. Ayubu 42 mstari wa 10 anasema hivi: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo hapo kwanza. Mungu wetu ni Mungu wa tena na yuko tayari kufanya tena katika maisha yetu. Mimi sijui una shauku gani, mimi sijui unatamani nini, lakini binafsi mimi nimekuwa na moyo wa mtoto mdogo. Ninatamani kujifunza kitu na kupokea kitu cha mahali ambapo Mungu ananielekeza nipate kufanya. Mungu atusaidie sana kwa pamoja tunapokuwa katika kongamano hili. Bwana atusemeshe na Mungu aturudishe katika ile nafasi ambayo yeye alikuwa. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Kama alinisemesha, atarudisha utukufu katika maisha yetu. Mungu atarudisha utukufu katika maisha yetu. Wakati naandaa kongamano hili na najiandaa, nikapokea message ya mtumishi mmoja akaniambia katika kongamano la mwaka jana amepona. Alikuwa na mateso ya ugonjwa kwa miaka 12, lakini katika kongamano la mwaka jana, katikati ya kongamano lile alipona shida iliyokuwa inamtesa kwa zaidi ya miaka 12. Usikae poa katika kongamano hili. Mungu anaweza akafanya lolote katika kongamano hili. Kuwa na moyo wa kupokea, kuwa na moyo wa kuruhusu Mungu aseme katika maisha yetu katika jina la Yesu. Nataka uinue sauti yako umwambie Mungu unatamani nini katika kongamano hili. Mwambie Mungu unatamani nini? Sema tu na Mungu wako. Unatamani kitu gani katika kongamano la mwaka huu? Sema naye, unatamani kitu gani? Ni kitu gani umesikia Mungu ameanza kukitibua ndani yako? Ni mahali gani umesikia Mungu ameanza kupagusa na Mungu ameanza kupashika na kupapapasa? Ni mahali gani? Ni kitu gani umesikia Mungu ameanza kukigusa na unasikia kwamba Bwana hiki nataka ukigeuze. Bwana hiki nataka uhusike nacho. Mahali hapa nataka upahusike napo. Baba, katika yale watakayoenda kufundisha watumishi wa Mungu, weka neno ndani yao. Waseme na hiki changu, hiki hapa, hiki hapa, hiki, hiki, hiki hapa, hiki, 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 hiki hapa. Hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa. Bwana Baba, moyo wangu ni kama wa mtoto mdogo ulio tayari kupokea tena. Baba, nifinyange, nielekeze, nisemeshe katika masikio yangu, nisemeshe ndani yangu mambo yoyote ambayo Baba hukubaliani nayo na uyapendi katika maisha yangu. Usinifiche Bwana Mungu, nisemeshe, nisemeshe kwa upole, lakini nisemeshe kwa ukali pia. Nisemeshe Baba kwa waziwazi, nisemeshe katika siri Bwana, nisemeshe kwa waziwazi, nisemeshe katika ndoto, nisemeshe katika maono. Baba, siku hizi 5 nimejiweka mbele zako, siku hizi 5 nimejiachilia kwako, siku hizi 5 Baba, sema nami Bwana, sema nami, sema nami, sema nami Bwana, sema nami, sema na kanisa lako Bwana, sema na washirika ambao tunao Bwana, sema na wachungaji wenzangu, sema na watenda kazi wenzangu Baba, Sema nao Bwana, sema, sema. Oh Jesus, sema Bwana. Sema, sema Mungu. Sema nami Bwana. Sema nami. Na kila mahali niliposimamisha shaba, nisaidie kuiondoa shaba Bwana. Nisimamishe dhahabu tena. Oh Baba, niliongeza, nilijenga hofu ya wanadamu kama vile Sauli alivyotengeneza hofu ya wanadamu na nikasababisha uondoke kwangu. Oh Mungu wangu, sitawaogopa tena wanadamu. Sitafanya tena mambo ya kijinga na kipumbavu Bwana. Sema Mungu. Sema Bwana. Sema nami. Sema nami Bwana. Sema nami. Sema nami. Sema nami Bwana. Sema nami Bwana. Sema nami. Sema nami. Ah, karabos. Rekerabaya ndarabos. Ninakutaka Bwana. Nakutaka na nguvu zako. Nakutaka na uweza wako. Nakutaka Bwana. Unapotutembelea Bwana, usinipite. Tembelea Mungu. Bwana uniguse. Baba uniguse. Mungu, sitaki kupotea. Sitaki kuangamia Mungu. Usiruhusu mwenye haki wako aone uharibifu. Oh my Lord God. Baba, shauku yangu watumishi wako wasiingie katika uharibifu. In this corrupted world, katika dunia hii iliyochanganyikiwa Bwana. Oh, usiruhusu Baba. Wafanye wa remain pure, wabaki wakiwa safi. Koriandarabosika. Baba, hatutaki kushupaza shingo zetu. Tunataka turudi katika mioyo ya nyama. Ah! Ah! Mungu, shughulika na kila dhambi asilini. Shughulika na kila dhambi, jambo la ndani. Shughulika na mambo ya ndani ya watoto wako. Yale ambayo walikuwa wanasema hawawezi wakamwambia mtu. It is my prayer, God, in this conference. Shughulika na personal issues. Mambo ya ndani Bwana. Vile vilivyotula ndani. Vile vilivyotula ndani Bwana. Vimekula ndani yetu. Deal with them, Lord. Shughulikia Mungu.
Shughulikia mambo yaliyotafuna ndani yangu. Shughulika na mambo yangu ya ndani Bwana. Personal issues. Katika jina la Yesu. Baba, asante. Safari ndio imeanza. Nataka nikwambie hii safari, hizi siku 5 6 zitakuwa za operation ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Mungu atadeal na vitu vya ndani sana vya maisha yetu. Mungu ameweka deposit, great deposit ndani ya hao watumishi wa Mungu. Kila mmoja aliyemweka hapa amejaza vitu ndani yake. Maombi yangu ni kwamba umuombe Bwana lisiwepo neno litakaloanguka. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza, Samueli akasema akuliacha neno la Bwana lianguke. Katika conference hii sitaki uache neno lianguke. Lord, deal with me. Usika nami Mungu. Usika nami. Usika nami Bwana. Usika nami Mungu. Usika nami Bwana. Katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Amen. Amen. Unaweza ukaketi tu pale ulipo. Hallelujah. Conference yetu ndio imeanza, na Mungu akubariki sana wakati unaendelea kumruhusu tu Mungu afungue mlango ndani yako. Fungua tu mlango ndani yako ili Mungu aingie.